Mpaka dakika hii wa Tanzania tulishaaminishwa na Chama cha Mapinduzi kwamba umeme upo wa kutosha, bwawa la Nyerere lipo na vyanzo vingine vya umeme vipo, lakini bado gharama za kuunganisha umeme ni kubwa. Chama cha CUF kinasema kwamba the moment mkinipa mimi uongozi, service line, yani kuunganisha umeme kwenye nyumba ya Mtanzania yoyote itakuwa ni bure. Wewe ukiwa umejenga nyumba yako, ukimaliza kuijenga nyumba yako, TANESCO watakuwa wameshaiona kwa amri yangu na sheria nitakazokuwa nimeziweka, na kwamba wataikimbilia kwenda kuiwekea umeme. Sasa watapata wapi pesa yao ya kugharamia nguzo zao za umeme? Zitalipwa kidogo kidogo, kama ambavyo watu wa simu anakuja anakugawia laini, anakwambia laini bure, lakini ukipata laini yako pale pale unanunua vocha na kwamba unaanza kumchangia yule. Kwa hiyo hatutaki kutengeneza dharura za namna hiyo. Kwa hiyo kuunganishwa umeme kwa Watanzania wote kutakuwa ni bure. Na katika swala hilo hilo la umeme, mjue wazi kabisa kwamba tuna rasilimali ambazo tunaweza tukatengeneza umeme zaidi. Tuna madini ya nyuklia ambayo yanaweza kutengeneza umeme wa bei nafuu kuelekea kwenye kupata huduma ya umeme bure bila kulipia kitu chochote.